Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. I hope uko poa eh? Habari ya asubuhi, habari ya jioni na habari ya mchana. Mahali popote pale unanitazamia. Mazee, ninashukuru kwa kuweza kunipa support yako. Nashukuru kwa kuweza kunitazama. Na mazee, kama huja subscribe na kuomba tafadhali subscribe. Subscribe ndiposa niweze kupata kujua vile ninaweza leta video zingine, ndiposa uweze kunipatia motisha ya kufanya video zingine bana, au vipi? So leo nitazungumza na wale wasee wanatumia condom. Unajua kuna vile unaweza tu, kuna wale wenye wanatumia condom na kuna wenye hawatumii. Ukiwa wewe ni msee umeamua unataka kupiga raha, unataka kupiga kuni ukitumia kinga ama ukiwa unatumia condom. Unajua kuna ile style. Nataka kuzungumzia style moja specifically juu najua hiyo ndio huwa ina mess up watu wengi sana. Umepigisha mtoto bend over. Hiyo style hukuwa damu mbaya sana. Nakwambia mtoto akipiga pale bend over, alafu unaona hii kitu nasikia kuni imesimama mara hiyo hiyo. Ukiangalia hivi kuni inasimama eh? Alafu ukisongea ukigusisha hivi, ile joto, ukiangalia hivi unachizi tu. Sasa hiyo ndio raha inataka ipatikane. Mpigana mdaro, umedara mtoto, mtoto amekudara, yani mmeiva nyinyi wote eh? Ule mtoto akipiga bend over unacheki tu ile juice. Yani hii kitu ukiingia inateleza. Lakini ningependa ujue, wakati umevaa hiyo CD, wakati umevaa hiyo kondom, unaingia pale pole pole, usikuwe na haraka. Kama amepigisha bend over, ingia pole pole. Na ukisha ingia hivyo pole pole, my friend, my brother, hii kitu unaenda nayo pole pole, usikuwe na haraka juu ukipigisha haraka haraka inashika ile inaitwa friction. Alafu ile friction inakausha ile place, na hii kitu ikisha kauka, hey, na vile inakuanga tamu mtu akiwa amepiga bend over huo wakati, na ndo mtoto naye amekukunjia hivi, anakukunia hivi, anafanya hivi. Sasa hiyo ndio imeshika, imeshika, imeshika. Sasa ndugu, nataka nikuambie, ukiwa uko pale nyuma, jipe support, shika hii makalio yake pale kwa kiuno, ndiposa asiende mbali na usiende mbali. Ukuwe unachezea pale katikati, nusu, cheza nayo nusu, unaingiza unatoa nusu, unaingiza unatoa nusu. Ama cheza tunayo nusu pale, usisukume yote ndani, chezea hapa nusu, nusu tu eh? Nusu una pull out, nusu una pull out. Yani hii kitu ikiwa inabaki inachezea kule ndani, ina moisture pale ndani panajimoisturize yenyewe tu. Usikuwa una withdraw yote, uki withdraw yote hiyo place itakauka, na sababu ya kukauka friction itazidi. Unajua friction ikishazidi katalipuka, na kakilipuka hakuna msee ama dem anaweza kubali hiyo kitu itoke huko, sababu mtu anakuja anasikia utamu mwingine very different from the one ulikuwa unahisi. Hapo ndio mahali watu wanapoteza control, wanajisahau, sababu hii kitu ikishalipuka hivi sasa, na ndo raha inazidi. Sasa hiyo ndio imekuwa wet vizuri. Sasa hiyo ndio mtoto ameinamisha hivi vizuri, sababu pia amefeel ile kitu ambayo hajafeel, hakukuwa ana feel before, amehisi ule utamu ambao hakuwa anahisi. Na ndio sasa hiyo mnachizi wote. Sasa yeye anataka kukaa, wewe unataka kukaa. Sasa hiyo mmejisahau, mtakuja kujikumbuka baada Ya kumwaga. Ndiposa hiyo isitendeke, my brother, shikilia mtoto pale kwa kiuno, chezeshea tu pale, kama ni nusu ndani, aha, kama ni nusu nje, aha. Usipeleke mbio na usiweke, usikuwe unatoa yote, sababu ukitoa yote ukirudisha ndani, unatoa nje, unasukuma hewa ndani, ile hewa inaenda inakausha kule ndani, ile steam inapotea. Hii kitu unacheza nayo ndani, unaisugulia ndani, kama ni nusu nje, chezea nayo nusu hapo nje. Mpaka mtoto anakuangalia hivi, anafungua macho anakuangalia kama uko juu yake, lakini kama uko nyuma anageuka anaangalia hivi, anashangaa kama baby ni wewe, haki siamini kama ni wewe. Ikifika mahali mtoto anakuambia baby hit it hard, alafu anakunja hivi, anapinda mgongo, sasa makalio yameinuka hivi. Hey. Na nakwambia sasa, saa hiyo mtoto amekupigisha bend over hivi. Bro, ukitaka raha izidi sana, paka yale makalio mafuta, yale makalio yako yana shine tu. Ukigonga hivi inatingika, inakupatia maanja. Ukigusa hivi inatingika, ina shine, inakudrive crazy. Sasa zile unaona hii kitu ina shine hivi, kuni nayo inazidi kukauka kule ndani. Sasa hiyo ndo mtoto anakunja kiuno hivi, anapinda kiuno, alafu anakuletea karibu, ni kama mtu anakuna nazi. Ni kama mtu anakuna nazi. Saa hiyo imeshika mzuri. The shining eyes inakusababisha una go crazy, inakupatia nguvu zaidi, na ndo mtoto anakuambia hit it hard, it's all yours. Amefungua yote, inabaki ni wewe uko nayo huku nyuma. Lol, ulala. Hapo ndo saa hiyo mtoto kitu imewaka moto, saa hiyo anataka kukunwa vizuri. Wewe gonga, gonga. Na hakikisha unagongea pale ndani, gongea huko ndani, sugulia huko ndani. Ukisugulia huko ndani utasikia mtoto anashika, anakuja na kushika miguu, anakuvuta, anataka ikuwe yote ndani. Na ndio hiyo saa hiyo umeshika kiuno chake pale, unamsugua vizuri. Bro, hapo ndio mahali penye inafaa unasugulia ndani mpaka mtoto anachizi. Ikiwezekana sasa teremuka kidogo, ingiza mkono sasa, shika kile kitu, shika kale kaharagwe, sugua vizuri ukiwa uko huku nyuma, uone vile mtoto wenyewe anapiga nduru, anaruka kule kando aki Nadhani umenielewa. Alafu ukisha mwaga bro, ukisha mwaga endelea kusugua kule ndani, sio kwa nguvu, lakini polepole. Hata mtoto akisha mwaga, endelea kumsugua vizuri mpaka ufeel amemaliza. Isikuwe mtoto anamwaga alafu unamuondokea. Akimwaga shikilia yeye mzuri, sugulia yeye pale mpaka usikie amemaliza. Na pia ukimwaga sugua polepole mpaka usikie zimedondoka zote. Shikilia hapo kama dakika moja ama mbili tatu, alafu chomoa kabla ianguke. Isikuwe loose. Chomoa kama umeshikilia nyuma, isibaki kule ama isimwagikie hapo. Ichomoe kama umeshikilia. Alafu sasa ishike vizuri, utoe. Alafu mwanadada akuje na kitambaa ambacho ni cha warm, akupanguse vizuri, na wewe uchukue mpanguse pale kando kando, mkiangalia na mkisikia raha. Ukimwambia baby I love you, na anakuambia I love you back. Alafu mnalala, unamkato, unamshika vizuri. Usiku unakuwa ni mtamu. See you in my next video. And please don't forget to subscribe. Subscribe.